Naitwa Rebecca Gyumi, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Msichana Initiative. Kwanza kabisa niseme nashukuru sana Baraza la Umoja wa Mataifa kwa kunichagua kuwa mmoja ya washindi wanne wa Tuzo ya haki za binadamu kwa mwaka 2018, tuzo ambayo inatolewa kila baada ya miaka 5 kwa kuangalia watu ambao wamekuwa wanafanya mambo ambayo yanachangia kwenye kuhamasisha haki za binadamu katika maeneo tofauti tofauti duniani. Niseme kwanza nilipopigiwa simu siku ya kwanza kutoka Baraza la Umoja wa Mataifa, nilishtuka, naweza nikasema nilishtuka kwa sababu unajua si mara nyingi unapokuwa unafanya vitu ambavyo wewe unaona ni vitu unafanya vya kawaida katika maisha yako ya kawaida, ukahisi kuna watu ambao wanaviangalia kwa ukubwa huo. Kwa hiyo kwanza nilishtuka, lakini niliona ni heshima kubwa sana, sio kwangu tu kama Rebecca, lakini heshima kwa nchi yangu ya Tanzania, lakini vile vile ni heshima kubwa sana kwa wanawake na wasichana wa Tanzania ambao siku zote wamekuwa wanasimama na kuzungumzia masuala ambayo yanahusu jamii yetu. Tuzo hii kwa kweli mimi kwangu na shirika ambalo naliongoza imetupa hamasa zaidi kubwa ya kuendelea kufanya kile ambacho tumekuwa tunafanya. Kama utakumbuka, tumekuwa tunajitahidi sana kulizungumzia na kulipigia kelele swala la ndoa za utotoni na mimba za utotoni kwa watoto hapa Tanzania, na tulijikita pia kwenye kuhamasisha mabadiliko ya sheria ambayo yalikuwa yanaruhusu watoto wa kike kuolewa wakiwa na miaka 14 tofauti na watoto wa kiume wakiwa na miaka 18. Kwa hiyo kwetu sisi hii tuzo kwanza tunaona ni heshima, lakini vile vile ni hamasa kubwa kwamba tuendelee kufanya kile ambacho tumekuwa tunafanya kila siku, lakini sasa tunaamini tuna jukwaa kubwa zaidi, na vile vile tuna watu wengi zaidi ambao wanatusikiliza na wanaamini na wanafuatilia kile ambacho tunafanya. Kwenye swala la ndoa za utotoni kwa sasa hivi Tanzania, naweza nikasema kuna jitihada mbalimbali ambazo zinaendelea na zingine tumekuwa tunazifanya sisi wenyewe kama Msichana Initiative kupitia mpango wa kumaliza masuala ya ukatili wa kijinsia. Tumekuwa sehemu ya kuhamasisha uanzishwaji wa kamati za ulinzi wa mwanamke na mtoto katika ngazi ya wilaya na kata katika maeneo ambayo tunafanya kazi, lakini vile vile tumekuwa tunajitahidi sana kufanya kazi na wanajamii katika maeneo husika, kwa sababu tunaamini ili kuwa na matokeo ambayo yatadumu na yatakuwa ya muda mrefu, ni muhimu sana kufanya kazi na wanajamii wa eneo husika. Tuzo hii imetolewa kwa watu wanne, mimi nikiwa mmoja wapo kutoka Tanzania, lakini kuna mama mmoja ambaye sasa ni marehemu kutoka Pakistan, amekuwa na yeye anafanya masuala ya utetezi wa haki za binadamu kwa muda mrefu sana. Lakini washindi wengine wawili ni mashirika. Shirika moja linatoka Brazil na shirika lingine linatoka Dublin. Kwa hiyo kwa ujumla naweza nikasema kwa watu binafsi au mtu mmoja mmoja, imetolewa tuzo kwa watu wawili, nikiwepo mimi mmoja wapo na huyu mama wa Kipakistani ambaye ni marehemu, na mashirika hayo mawili ambayo nimeyataja. Nachoweza kusema tu kwa kweli, kwa kumalizia, mimi naona hii ni heshima kubwa sana kwa nchi yetu, kwa sababu tuzo hizi ukiangalia hata watu ambao wamekuwa wanapata kwa kweli ni watu ambao mimi mwenyewe nawaheshimu sana na nimekuwa ninawafuatilia kwa muda mrefu. Na kwa hiyo mimi kama binti wa Kitanzania kutajwa kama mmoja ya watu ambao na Umoja wa Mataifa au Baraza la Umoja wa Mataifa limenichagua kupokea tuzo hii, naona ni heshima kubwa kubwa sana, sio tu kwangu lakini kwa taifa langu. Kwa hiyo natumai Watanzania mtajivunia tuzo hii na mtajivunia kwamba sasa kwa kweli kwa mabinti wa Kitanzania hatuna shaka ya kwamba tunaweza kufikia ya yale ambayo tumekuwa tunayatamani, tukashikilia ndoto zetu. Na kama siku zote ninavyosema, na napenda ujumbe wafikie mabinti wote wa Tanzania kwamba msichana mwenye ndoto ni moto.
Tuendelee kuota ndoto zetu, lakini sio tukiwa tumelala, tukiwa tumeamka na tukiwa tunazifanyia kazi. Nawapenda sana, asanteni. Ningependa pia kutumia fursa hii kuwashukuru wafanyakazi wote wa Msichana Initiative kwa sababu naamini nisingeweza kufikia haya yote niliyofikia bila support yao. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini vile vile napenda kumshukuru wakili Jebra Kambole ambaye amekuwa bega kwa bega na sisi kuendelea kuzungumzia masuala haya ya wasichana, hasa kwenye swala letu la masuala ya kubadilisha sheria. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini vile vile ni washukuru watu wote ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wanashirikiana na sisi na kushirikiana nami katika kuhakikisha yale ambayo nayafanya au tunayafanya kupitia Msichana Initiative yanafanikiwa. Asanteni sana, naamini huu ushindi ni wetu sote.